Amen.
Kwa hiyo kuanzia pale Roho Mtakatifu ataanza kukufundisha hatua kwa hatua. Kisha mkaribisha, utasikia atmosphere. Kama ni mtu wa maombi, ni mtu wa kiroho, utasikia hali ya hewa inabadilika pale pale. Utasikia yani kuna move ya kiroho, kuna mtembeo wa kiroho, na utajua kwamba ninaposoma hapa sio mimi peke yangu. Ataingia kwenye uelewa wako pale pale. Tusichojua Wakristo ni kwamba unapokuwa umekaa unaomba, Roho Mtakatifu anakuwa amekaa pembeni yako kama wewe ulivyokaa pembeni yangu.
Yeah.
Kama wewe ulivyokaa pembeni yangu. Hivi hivi. He is always around. Lakini tunasubiri kwamba Roho Mtakatifu ni kama hewa fulani hivi au mwanga utokee. Kumbe ni personality. Holy Spirit.
Deep.
Hallelujah.
Amen.
He is the personality. Yesu alikuja kwenye hali ya mwili, si ndio? Kwa tukamshuhudia na kuishi naye kama mwanadamu, akapitia yaliyo ya wanadamu, si ndivyo?
Ndio.
Kudhihirisha kwamba Mungu ni mfano wetu kweli sisi, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo kinachotufunga kwenye habari ya Roho Mtakatifu ni kwamba tunadhani Roho wa Mungu ikiitwa Roho Mtakatifu, roho tunaona ile roho ni kama kitu ambacho hatuwezi kukishika. Ila the more unakuwa kiroho utagundua kwamba unaweza kumshika Roho Mtakatifu. Si dimension ya pili, kuomba kumkaribisha Roho Mtakatifu akusaidia kusoma neno. Ukishamkaribisha anakuja na roho ya hekima na roho ya ufunuo. Hekima Kigiriki neno linaitwa Sophia. Greek word is Sophia, which means the highest level of intelligence, level ya juu ya uweledi.
Amen.
Hekima. Roho ya ufunuo Kigiriki inaitwa apocalypsis, which means to uncover something, to disclosure, kufunua kitu,
Okay.
si ndio?
Mm-hmm.
Ni kama mlango umefungwa afu unaufungua, ndio roho ya ufunuo inavyofanya.
Mm.
Kwa kama imekuja roho ya ufunuo juu yako, andiko lililofungwa inakuja kulifungua hivi. Kwa unakuta andiko ambalo umesoma miaka 5 ulielewi, ikija roho ya ufunuo juu yako una flow vizuri.
Mm.
Why? Kwa sababu umeshamkaribisha Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akija kwenye engo ya kusoma neno, anakuja na roho ya ufunuo na roho ya hekima. Roho ya hekima kwa nini? Roho ya hekima inakuja kwamba hata unapokutana na andiko ambalo unaona andiko liko kinyume na hali fulani kwenye kanisa, liko kinyume na mtu fulani, unakuwa na hekima ya kutosha kutokuhukumu.
Mm.
Andiko linakupa hekima ya kutatua matatizo ya kiroho kwa namna ya kiroho, kwa hekima ya Mungu. Sio kwa sababu unaandika ukaenda kuhukumu watu kuanzia muda huo.
Mm.
Mbali na hekima ndio roho ya ufunuo. Inakupa siri za kina za Mungu. Sio tu andiko lililoandikwa, lakini linakuchukua lile andiko, linakufunulia siri za kina za Mungu kupitia andiko. Ili andiko linamaanisha 1 2 3. Kwa mfano andiko ambalo linasema siri za Mungu ziko kwa wamchao. Si ndio?
Mm-hmm.
Siri za Mungu ziko kwa wamchao. Iko andiko kwenye Zaburi nadhani. Si ndio? Kwa ile andiko ukisoma kawaida juu bila kuwa na uwepo wa Roho Mtakatifu around, bila kuwa na roho ya hekima na ufunuo, hutapata ufunuo. Wamchao manake ni watu wanaomhofu Mungu. Kwa hiyo manake ukikaa na Roho Mtakatifu anakuchambulia lile andiko hatua kwa hatua. Siri za Mungu ziko kwa wamchao. Niambie wamchao kwa nini? Unamuuliza Roho Mtakatifu. Why unamuuliza? Kwa sababu umeshamkaribisha, umekaa naye hapa, amekaa hapo, umekaa hapo, unasoma neno. Kwa hiyo amekaa hapo, anategemea utamuuliza swali. Ndio dhana ya kumkaribisha Roho Mtakatifu. Sasa unasoma Biblia lisaa lizima huulizi, unafikia hatua sehemu uelewi, unaruka, unaendelea. It's a mistake. Hakuna anakuja kusaidia mtu. Hakuna. Salvation is personal. Ni maisha yako wewe binafsi na Yesu. Ndio maana hakuna nabii anaweza kupeleka mbinguni. Hakuna mtume anaweza kupeleka mbinguni. Hakuna mchungaji atakupa mbingu. Wanakupenda na kukuongoza kwenye njia ya mbinguni ile pale, lakini hawezi kushika mkono kukurusha mbinguni. Kazi aliyopewa na Mungu ni kukuonyesha njia na kukuombea uendelee kusimama kwenye njia, upate nguvu na neema ya Mungu endelee kuwa juu yako, usimame kwenye njia, lakini sio kukushika kukurusha. Ndio maana mchakato wako ukipitia umekwama mahali, unapitia mwenyewe.
Inakudhihirishia kwamba wokovu ni personal, ni wewe na Yesu, hakuna mtu katikati. Amen.
Amen.
Kwa level ya pili, level ya kwanza ilikuwa ni nini?
Level ya kwanza ni kukiri, kutubu,
Kutubu. Level ya pili kumkaribisha Roho Mtakatifu,
kumkaribisha Roho Mtakatifu.
ambaye Roho Mtakatifu akija anakuja na roho ya hekima na ya ufunuo, si ndio?
Ndio.
Sasa level ya tatu twende, ambayo ni level ya muhimu sana. Level ya tatu unafungua Biblia yako, si ndio? Tusome ile andiko mara moja, Yohana 14:16. Biblia inasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Amen.
Kumbe msaidizi ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hiyo kwenda kuomba bila kumkaribisha Roho Mtakatifu, maana yake unakwenda kuomba bila msaada. Kwa maana ya kuwepo msaidizi, maana yake unahitaji msaada. Kwa hiyo kupewa Roho Mtakatifu baada ya kuokoka, maana yake tunahitaji msaada kwenye kila tunachokitenda ndani ya wokovu. Kwa hiyo hata kusoma neno unahitaji msaada. Ndio maana unahitaji kumkaribisha Roho Mtakatifu ili akusaidie kusoma neno na kulielewa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nimesoma andiko ili tusiende kama watu wa mwilini.
Amen.
Kila tunatua tunaenda tunasoma na neno, si ndio?
Amen.
Ili kuweka balance. Tutembee kwenye neno, tusitembee kwenye hisia na story, si ndio? Kwa hiyo tumekubaliana kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi, si ndio?
Ndio.
Level ya tatu ni kusoma neno. Umeona eh?
Amen.
Tutasoma Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ayayaya. Kwa hiyo kusoma neno na hatua ya tatu na muhimu sana, si ndio?
Ndio.
Naye neno alikuwa Mungu, si ndio?
Ndio.
Na Biblia iko wazi kwamba neno la Mungu ni Kristo Yesu. Yeye ndiye neno. Kwa the more unasoma Biblia, the more Yesu anakuwa halisi ndani yako, si ndio? Kama Yesu anasema ni nuru ya ulimwengu, maana yake ukiwa unaokoka umetoka duniani kulikuwa na giza ndani yako. Kwa unahitaji kula neno kila siku. Why? Kwa sababu lile giza linatoa ile nuru inayoingia inatoa giza ndani yako. Kwa the more unasoma neno, the more unaingia nuru. Ndio maana the more unasoma neno, the more utakuwa hata ukiona rohoni unaona halisi, kitu halisi. Ukiota ndoto unapata tafsiri halisi ya ndoto. Ukikaa na mtu ambaye ana roho ambayo sio Roho Mtakatifu na kuna kitu kiko sawa ndani yake, Roho wa Mungu anaongea ndani yako, nuru yako inakuwa ni kali kuliko giza lake. Why? Kwa sababu you are filled with the word of God. Si ndio?
Amen.
Kwa hiyo hapa kwenye kusoma neno sasa, the more unasoma neno, the more unajaa nuru ya Kristo ambaye ndiye Kristo mwenyewe. Si ndio?
Amen.
Anasema yeye ni nuru ya ulimwengu na amekuita wewe pia nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo wewe kuwa nuru ya ulimwengu ni kupitia yeye ambaye ni nuru ya ulimwengu ambaye yuko ndani yako, ambaye yeye ambaye ni nuru ya ulimwengu amejitafsiri kama yeye ndiye neno la Mungu. Kwa hiyo shortcut ni ipi? Soak yourself, zama kwenye neno la Mungu, si ndio?
Amen.
Sasa prophet, umesema neno ni nuru, nazama vipi? Nasomaje Biblia? Cha kwanza, kama unaanza ni mara ya kwanza kabisa, soma kama hadithi, soma kama story. Usitake kuanza kusoma kama kitabu cha mafunuo, hautaelewa, si ndio?
Amen.
Ni kama shule. Shule mwanafunzi anapewa kwanza kitabu cha hadithi, wasome hadithi, si ndio?
Ndio.
Alafu baadaye ndo anapewa mitihani. Kwa hiyo akisha soma hadithi akaielewa, baadaye akipewa mitihani ndo anaanza kusoma sasa zile story kama kuelewa, kuweka kichwani, ili ikija testi anajibu vizuri. Lakini mwanzo walisoma kama hadithi na zinachekesha, wanafurahi darasani. Why? Kwa sababu unahitaji kwanza uwe na ile awareness, kiingie kitu unachokisoma kinakuwa kinaacha dot kwenye ufahamu wako. Kwa unapokuja kukaa unatafakari ufunuo, Roho Mtakatifu hawezi kukupa ufunuo ambao hujawahi kuusoma.
Kabisa.
The more you know, the more you know, the more you function. The less you know, the less you function. Ulimwengu wa roho una operate Unakuwa na nguvu kwa kiwango chako cha maarifa. Kwa hiyo kuna baadhi ya maombi hauhitaji kuomba, level yako ya maarifa inafanya pepo anakimbia. Hivi unajua kuna muda shetani anakuja kushambulia wewe, sio kwa sababu hauombi.